Ebana, mambo vipi? It's another day, mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Leo tuko na exclusive interview kwa pamoja na mwanadada Amber Rutty, mwanadada msanii wa Bongo Flava. Amber Rutty bwana ameshaolewa kama mlikuwa mjui, kaolewa na hapa yuko na mume wake. Wao wamependeza sana. Mambo vipi Amber Rutty?
Poa.
Shemela, mambo vipi?
Fresh sana.
Mmependeza, hongereni.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Kwa sababu ndoa sio jambo la mchezo, kwa skendo ambayo ilikuwa kama yako, kuolewa ni kitu adimu sana yani. Hongera sana.
Asante sana.
Sasa mimi nilikuwa nina maswali mawili matatu kutoka kwako, kuna vitu nahitaji kujua. Umeshaolewa sasa hivi, unaweza ukaendelea na muziki au ndo mwisho?
Ya, siwezi kuacha kwa sababu muziki ni sehemu yangu ya kazi ambayo niliyojipangia, siwezi kuacha.
Shemela, unaweza ukamruhusu mkeo afanye muziki?
Bila shaka mziki ni kazi, hata mimi niko na Amber Rutty. Kabla ya kuanza mziki, kaja katika mahusiano yetu akaanza mziki. So ni jambo zuri kufanya kazi mwanamke. So siwezi nikamzuia kufanya mziki, ikiwa mziki kama kazi yake.
Sawa. Kumekuwa na skendo kwamba mtu akifanya kitu kidogo kwenye mitandao Instagram wapi unasikia Amber Rutty, Amber Rutty. Wewe kama wewe hiki kitu unakichukuliaje?
Ya, si yaani sikichukulii kama yaani tuseme, sijui nisemeje kwamba watu si unajua binadamu wakishaona mwenzio amekosea, kwa hiyo wanataka wafanye kitu aonekane mwenzio mkosefu zaidi.
Shemela, wewe jambo unalionaje? Mtu akifanya kitu kidogo tunasikia Amber Rutty, Amber Rutty. Sasa katika mtandao wetu wa kijamii Instagram, skendo ya Amber Rutty imekuwa imeenea sana mpaka yani imemtengenezea jina kubwa, tofauti na kwamba alivyokuwa mwanamuziki alikuwa afahamiki, lakini kwa sasa amekuwa famous sana.
Mimi nadhani wanashindwa kujua kwamba makosa ni makosa na mtu yote anaweza akakosea. Kukosea kwetu sisi haimaanishi kwamba eti kisa wasanii ndo tumekosea. Nikiwa na imani kwamba mtu yote anaweza kukosea kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema binadamu tumeumbiwa makosa, na makosa ni kama sehemu ya binadamu. So kila binadamu anaweza kufanya kosa lolote, hata isiwe kama la kwetu, lakini anaweza akafanya makosa. So si vyema sana kumjaji mtu au kumsakama sana mambo yakiwa yamepita kisa kakosea, kwa sababu makosa ni makosa, hata yeye anaweza kukosea, kesho yake haijui. So ni hivyo.
Nyie mmefunga ndoa ya Kiislamu, kulikuwa na ugumu gani kwenda kumwambia shehe, bwana mimi nataka kumuoa Amber Rutty, ama ilikuwaje mkaweza kumshawishi aje kuwafungisha ndoa yenu? Kwa sababu kama kwa skendo iliyokuwa imeenea kwa dini ya Kiislamu kidogo.
Haikuwa ugumu wowote kwa sababu ndoa ni jambo la heri ambayo Mwenyezi Mungu ameidhinisha kitu kama hicho. Kwa hiyo tulivyotaka kufanya hichi kitu, yani kupitisha kutaka kuoana, hayuko shehe aliyokataa, isipokuwa wametusupport sana, walipenda uamuzi tuliochukua.
Upande wa wazazi wa pande zote mbili wanamezungumziaje kuhusu ndoa yenu, kwamba mlivyopanga mimi nitaolewa na bwana shemeji hapa?
Ya upande wa ndugu zangu walifurahi na hichi na huu uamuzi ambao nilioamua kwamba mimi nipo tayari kuolewa na huyu bwana.
Eh bwana Shemela, upande wa wazazi wako, tukija pia upande wa rafiki zako, wamekuwa wamelizungumziaje hili jambo?
Kwa upande wa marafiki sitaki kuzungumzia sana, lakini kwa upande wa ndugu zangu na wazazi wamepokea vizuri, kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wanatusisitizia hata kabla ya matatizo. Kipindi cha nyuma walikuwa wanasisitiza sana kwamba tuoane, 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 kama tunapendana tuoane. So nilipowashauri kwamba kuna moja mbili tatu nataka tufanye, waliona ni jambo la heri, ni jambo zuri zaidi, so wamenisupport moja kwa moja.
Ah, kumbe nyie mlikuwa mkidate kabla ya matatizo kutokea,
Of course sisi hatujaanza jana wala leo, tuna miaka kama 4.
ila mkakati wa ndoa ulikuja baada ya nyie matatizo kutokea.
Hapana, yani tuna muda mrefu sana tulipanga tuoane, lakini vikwazo tu vya hapa na pale vinakuwa vinakwamisha, kwa sababu mwisho karibuni hapa miezi iliyopita tulipanga tuoane, ndo kama hivi likatokea tatizo kubwa hili, tukashindwa kufanikiwa. Na kipindi cha nyuma hivyo hivyo changamoto zinatokea, kwa sababu unapopanga lako Mwenyezi Mungu naye anapanga lake, so huwezi kukabiliana nayo yote, inabidi moja ulitupe kwanza kushoto, usolve moja then mengine yafuate. Lakini sasa hivi tumepata hii nafasi, japo ni ndogo, japo hatujatoka kwenye matatizo, bado tuko kwenye matatizo, ila tunatumia kwanza nafasi hii ili Mwenyezi Mungu asijakaleta lake kubwa zaidi tukashindwa kila siku ikawa tunaweka ahadi tutaoana, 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 maisha yanaenda, mwisho wa siku mpaka dunia inaisha.
Tukija kwako Amber Rutty, wewe kama wewe utaweza kufanyaje ili jina lako liweze kusafishika, kwa sababu jina lako limechafuliwa kutokana na ile skendo?
Ya mimi si, yani zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kunisafisha mimi jina langu. Hayuko binadamu ataweza kunisafisha jina zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio pekee ndiye muweza.
Okay, so unawaahidi washabiki zako nini katika game yako ya muziki?
Ninachoahidi kwamba mashabiki zangu waendelee kunisupport, maana bila wao mimi bado kuwa Amber Rutty, kwa sababu wamenipambania toka mwanzo mpaka sasa, na nawapa tu kwamba waendelee tu kunisupport, japokuwa mimi nimekosea, binadamu tuna mapungufu, Alafu kitu kingine kwamba hayuko aliyokuwa kamili, hata wao wanaweza wakakosea. Naomba walipokee kwa hilo, wanisamee mimi binadamu wenzao, waendelee kunisupport, tenda kosa sio kosa.
Kwenye harusi yako hatukumuona mchungaji na inasemekana kwamba yule mchungaji ndo alikuwekea wewe dhamana.
Mchungaji alialikiwa. Sema alikuja siku hiyo hamkumuona kupenda kuwa public. Hakupenda hivyo, ila alikuwa.
Sasa ni wewe ambaye pekee unaweza kututolea utata uliopo kwamba kati ya mchungaji na mama yako nani ambaye alikuwekea dhamana?
Of course dhamana amenitolea mamangu, ila mchungaji kama mchungaji, kwa nini amekuwa kikwazo nini? Amekuwa ni anasemekana kuwa yuko pamoja na sisi. Mchungaji ni mmoja wapo ambaye yeye alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa kwenye matatizo. Alikuja kule kunipa faraja kama binadamu. Yaani yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuja kunipa faraja kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Pia alikuwa na ahadi kwamba ataweza kunisaidia.
Mchungaji ni mmoja ya ndugu zako ama alijitolea tu?
Yaani mchungaji mimi sio ndugu yangu. Ni mtu tu ambaye nilikutana naye ambaye siku hiyo yani tatizo liliponitokea, si unajua anakuja wengi kuja kutembelea kule, mmoja wapo alikuwa ni mchungaji. Yeye alivyokuja kama yeye ni mtu wa dini ambaye alikuwa ananipa sana faraja kiasi kwamba mpaka mwenyewe nikafurahi kwamba sikutegemea kwamba mchungaji angeweza kuja kunipa mimi faraja. Alinipa sana faraja na akaniahidi kwamba hatakuja kunisaidia. Sema ili nani alitaka aje nisaidie, Sema wazazi wangu ndio wakawahi kuja kunitolea dhamana, mimi nikatoka. Mchungaji akakuta mimi nimeshatoa na Yeah.
Kwa akawa amechelewa. Ila alikuwa na mkakati wa kuja kusaidia.
Alikuwa yuko wazi kunisaidia mimi na alishaniahidi.
Upande wako Shemela, wewe pia dhamana umetolewa na wazazi wako au marafiki zako wa karibu?
Hapana. Turudi kwa mchungaji. Mchungaji pia kuhusika kwenye dhamana ya kwangu mimi.
Mchungaji kumbe wewe naye mnafahamiana bwana.
Mimi ndo alionitolea dhamana mchungaji. Na ndio maana mchungaji tupo naye pamoja kwa sababu mimi na mke wangu ni damu moja. So anachokifanya mtu kizuri kwangu, mke wangu lazima akipende, na anachokifanya mtu kizuri kwa mke wangu mimi lazima nikipende. Kwa hiyo mchungaji ndio mtu ambaye kahusika na dhamana ya kwangu mimi, na mchungaji namchukulia kama familia kwa sababu mtu ambaye anaweza kukujali kwenye matatizo ni mtu, yani ni zaidi ya ndugu, unaweza kusema ndugu kwa sababu kuna watu kibao ambao wana uwezo, walikuwa na, kwa sababu dhamana yetu si ilikuwa haina masharti makubwa hivyo, ya kawaida tu, lakini watu walishindwa kujitokeza wengine. Kwa mpaka mtu kaweza kujitolea kupoteza muda wake, kujitoa kuja kutolea dhamana, ni mtu muhimu sana. So mimi namchukulia kama ndugu.
Neno moja kwa mashabiki zako AMBER RUTTY, tunawaambia nini, tunawaahidi nini mwaka huu 2019?
Ninachowaomba ni cha kwanza kabisa nawashukuru mashabiki zangu maana walinitia moyo kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu nyie ndio mlinitia sana moyo katika matatizo niliyokuwa nayo. Na pili, naomba mzidi kuwa pamoja nami, mimi nipo karibu naye, naomba, nahitaji support yenu, naomba mzidi kunisupport.
Shemela, naye pia neno moja kwa mashabiki wa AMBER RUTTY pamoja na mashabiki zenu wote.
Tunaambia tunapenda sana, tunaamini sana kwenye maombi yao, tunaomba watuombee kwa sababu bado tupo katika wakati mgumu sana. Tuna imani sana katika maombi yao. Tunaamini Mwenyezi Mungu anasamehe na anaweza kusaidia tukimuomba. So tunahitaji sana maombi yao.
Labda nina swali moja la mwisho. AMBER RUTTY, ukiwa unatoka kwenda kwenye shughuli zako za kawaida, mimi naamini ukai ndani tu, unaweza ukatoka ukutana na changamoto yoyote kwa watu labda.
Changamoto zipo, si unajua mimi toka mwanzo sio kwa sababu tatizo limetokea tu hili. Yaani changamoto zinatokea, watu ndio kama hivyo wanakuta kukuona wanashtuka, mwingine hajawahi kukuona live, anatamani aje akuone live, msalimiane, si unajua hizi zipo. Lakini kuhusu labda namshukuru Mungu, hayuko mtu anatokea ananitukana labda ananikashifu zaidi ya kunipa tu pole basi. Hilo ndio nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi niwashukuru sana kwa time yenu na niwatakie hongereni sana katika ndoa yenu, pia niwatakie mafanikio mema ya ndoa yenu. Nashukuru sana. Hii ndio Bongo Trending TV. Mimi naitwa Nasma, lakini usisahau kusubscribe our YouTube channel yetu ili uendelee kupata updates nyingine kibao ambazo zinakuwa zikikiki mjini. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya interview nyingine kibao.